Kuna sehemu inabidi umwangalie Mungu pekee, kwa sababu hata wewe unakwama. Mazingira yanaweza kukutisha ukaogopa, uwezo kujitia moyo ukawa hauna. Pale inabidi muangalie Mungu. Sauti ndani yako unaangalia nini? Uwezo ulionao kwenye hilo jambo, ufahamu ulionao kwenye hilo jambo. Jamani, Jumapili ijayo mama mchungaji atahubiri. Hilo neno likimjia, mama mchungaji atahubiri. Namna atakavyojisikia haitakuwa sawa na atakavyojisikia Tony. Kwa nini? Kwa sababu Tony ameshafanya. Kwa hiyo anajua tu hili nalimudu. Kwa hiyo mzee, yeye unahitaji kusikia Bwana, naomba unisemeshe. Yesu unajua tu kwamba najiandaa na kuja nafundisha, si ndio? Lakini mama mchungaji itampa muda kidogo kwa sababu hajazoea. So sauti ndani yako naangalia uzoefu wako kwenye hilo jambo. Hili nalimudu, hili jambo mimi nalimudu. Kama ni vita nishapigana, mbona hii ndogo? Hapo ni uwezo wako. Pale ambapo uwezo wako unashindwa, huna uwezo sasa kupambana, huna namna unaweza kufanya. Nini kinabadilika? Nini kinabadilika? Kutoka kwenye kujiamini wewe na kuangalia Mungu anasemaje. Kwa sababu Yesu ushashindwa sasa. Ili jambo siliwezi. Natamani nilifanye kweli lakini uwezo sina. Nafanyaje? Mungu anasemaje kwenye hili jambo? Hapo sauti ya Mungu ndio itakayokupa nini? Nguvu ya kuendelea. Tofauti na hapo tayari uwezo wako umefika mwisho, hofu imetawala. Kwa hiyo tushaangalia vitu viwili hapo. Tumeangalia njia ya kwanza ambayo shetani huitumia kuleta hofu ni sauti ndani yangu. Najuaje sasa? Jambo la kwanza, najuaje kama ni shetani? Najuaje kama ni shetani? Mimi mwenyewe uwezo wangu umefika mwisho, namba moja. Namba mbili, sijaisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hofu hii hapa sasa. Kwa sababu hili jambo siliwezi. Mungu naye hajasema chochote. Hofu inakuja. Hofu inakuja. Madhabahu ya kwanza shetani anayotumia kuhubiria hofu yake ni wapi? Ndani yako. Madhabahu ya pili anayotumia kupitia watu. Watu wanakuja na kukupa taarifa mbaya. Hiyo ni madhabahu ya pili. Madhabahu ya pili ambayo ibilisi huitumia, shetani huitumia kukuingizia hofu au kukuhubiria hofu ni kwenye watu. Wewe hapo ulipo umekaa vizuri, huna shida yoyote, una amani. Anakuja mtu anakuambia, "Aisee, mwaka huu hey, tumeisha. Yaani vitu vitapanda bei. Hey, baada ya uchaguzi, hey, hii serikali ikipita, vitu vitapanda bei." Anakuingizia nini? Hofu. So hapa shetani hayupo, ila ameingia ndani ya mtu, yule mtu akaja kama yeye na anakuingizia hofu wewe kwa kukuambia maneno yanayovunja moyo. So unavyozidi kuyasikia maneno yanayovunja moyo, nini kinatokea? Hofu inaingia ndani yako. Hofu ikiingia ndani yako inaua uwezo, inaua ujasiri, inaua nguvu ya kuthubutu. Hofu ikitawala, nguvu ya kuthubutu inaisha. Maisha ya mwanadamu yametengenezwa kutamani kusikia vitu vizuri pekee. Vitu vizuri havimfanyi mwanadamu asikie hofu, ila anasikia furaha wakati wote. Ukiona unaingiziwa habari na kuondoa kwenye furaha, tayari hiyo sio nani? Sio habari njema, huyo ni shetani. Mungu ametuumba sisi kufurahia habari njema pekee, na ndizo zinazofanya sisi tunastawi. Habari njema pekee. Ukiona unaanza kuingiziwa habari inaondoa amani ndani yako, shetani amefanyaje? Amekutembelea na tayari amekuhubiria. Akikukosa ndani yako, anatumia mtu. Kwa mfano mimi sinaga vikao na watu. So mimi niko zangu busy nafanya maisha yangu, nashangaa mtu anakutumia message. Nabii Dennis, kwa makini sana, unawindwa kuuawa. Ile message nikisoma muda ule ule inanibadilishia namna ya kutafakari. Kwa sababu tayari kuna kitu kimeingia. Ni shetani amemtumia mtu, ameletea taarifa. Hata kama ina ukweli ndani, anayeua ni Mungu, ni shetani. So shetani ameingia ndani ya mtu na huyo mtu analetea ujumbe ambao ni shetani pia anataka kutekeleza. So unaanza kuwa na hofu, Mungu wangu. Ukiona mtu anakuja mbele yako unaweza kusemaje? Au ndio huyu nini? Kwa sababu kuna kitu umeingiziwa. Kwa makini, unawindwa kuuawa. So unatembea tu namna hii, ukiona kuna watu wawili watatu wanakusogelea, labda wana mambo yao, unasema au ndo hawa nini? Hofu imeingia ndani yako. Madhabahu ya pili ambayo shetani huitumia kuhubiria watu ni kwa njia ya nini? Ya watu. Anakuletea watu. So jiulize, watu wanaokuzunguka wewe wanakuambiaga habari gani? Kama wingi wa watu ulionao wanakuambia tu habari mbaya, hiyo ni madhabahu ya shetani ya kukuhubiria wewe ili upate hofu, ushindwe kuwa na ujasiri wa kuendelea na maisha. Amen. Jambo la tatu au eneo la tatu, mazingira. Mazingira. Hiyo ni madhabahu nyingine ambayo shetani anaitumia kukuingizia hofu, mazingira. Mazingira kivipi? Hakuna mtu ambaye hajui kinachoendelea kwenye nchi yetu kwa sasa hivi. Kila mtu anajua. Kila mtu anajua kinachoendelea. Haya mazingira yenyewe yanatia hofu. Nasikia yule ametekwa, Kuna hofu inaingia. Yule ametekwa, kuna hofu inaingia. Unasikia tarehe 29 watu wanaandamana, kuna hofu inaingia. Hayo mazingira na yenyewe ni madhabahu pia ya shetani yanakuhubiria wewe. Unakuwa na hofu fulani. Mungu wangu itakuwaje? Tarehe 29 itakuwaje? Si watu watakufa kweli? Hivi tutaishi vizuri kweli? Itakuwaje baada ya hapa? Biashara yangu, watoto wangu, kibarua changu, maisha itakuwaje? Vitu vitapanda bei. Hofu. Kwa sababu ya nini? Mazingira. So mazingira pia ni madhabahu ambayo shetani anaitumia kukuletea hofu. Mazingira ni pamoja na unavyosikia kwenye vyombo vya habari, unavyosoma kwenye vyombo vya habari, hayo ni mazingira na vyenyewe vinakuingizia hofu. Message ya namshukuru Mungu amenitendea, utukufu kwake, itakufanya ujiulize, ametendewa nini? Basi, lakini hautabadilika, utakuwa tuna furaha zako. Ila message ya maisha yanayopitia ni magumu sana, sidhani kama nitaimaliza kesho. Lazima ikufanye uwaze, anapitia nini huyu mtu Mungu wangu? Sio anapitia nini? Inakutoa kwenye hali fulani ile ya kawaida. So mazingira yanaweza yakatumika vizuri na shetani kukuharibia ujasiri wako kusonga mbele na hatimaye ukawa na hofu. Amen. Amen. Jambo la nne au eneo la nne ambalo shetani hulitumia kwenye kuharibu ujasiri wa mtu na kumuingizia hofu ni pale unapotarajia kitu na kisitokee. Taraja linapokawia. Eneo la nne ni taraja linapokawia. Taraja linapokawia. Kila mtu kwenye maisha ana matarajio. Kila mtu, hata mimi na matarajio yangu. Na hata una matarajio yako. Unatarajia baada ya mwaka huu aidha ujenge, unatarajia baada ya mwaka huu uolewe, unatarajia baada ya mwaka huu ufanye biashara fulani, una matarajio yako. So ule muda uliotarajia ukifika jambo liatendeka, nini kinaingia? Hofu. Sasa itakuwaje? Bila sema matarajio ya moyo yakikosekana nafsi huumia. Yaani kama umetarajia jambo fulani au nimekuahidi nitakufanyia jambo fulani, alafu ule muda umefika sijakufanyia, nafsi inaumia. Kinachofanya unaumia ni nini? Hofu. Itakuwaje bila hiki kitu ulichoniahidi? Itakuwaje? Au unakwenda kwenye interview pale, unashangaa majina yanakuwa yanasomwa pale waliochaguliwa. Tayari kuna hofu inaingia ndani yako kwa sababu una matarajio fulani, alafu ni kama hauna uhakika. Sisi shuleni kwetu mwalimu alikuwa na tabia moja ya kusoma matokeo namna ambavyo mmefaulu. Lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa akitaja kutokea chini kuja juu. Kwa anaanza na wa mwisho alafu anakuja huko juu. Sasa muda wote wewe unajiuliza, okay, labda mko 30, unashangaa wa 29 ametajwa. Unakuwa na hofu, au mimi ndio wa 28. Wa 28 akitajwa unasemaje? Au mimi ndio wa 27. Wa 27 akitajwa, au mimi ndio wa 26. Anafika mpaka 10. Mungu wangu, mimi ndio wa 9. Huyu ni mimi, najijua akili yangu mimi najijua. Kwenye hesabu mimi najijua, mimi ni mimi. Wa 9 akitajwa haupo. Unasema wa 7. Unashangaa baadaye mpaka wa kwanza anatajwa, jina lako halipo. Hofu inaongezeka. Mungu wangu, mimi niko wapi? Mwalimu amesema anaanzia chini, waliofeli kabisa mpaka mwisho. Na amemaliza wote, mimi sipo. Hapo nashangaa mwalimu anasema kuna hii ng'ombe moja hapa hajaandika jina. Na ni wewe peke yako umebaki, unajua basi. Sasa hujui uko kwenye kundi gani hapo, kwa sababu amesema tu kuna hii ng'ombe moja hapa hajaandika jina. Hapo lazima useme na umebaki peke yako, lazima useme tu hiyo ng'ombe ni mimi. Yaani hapo huambiwi na mtu yoyote. Mwalimu akisema tu kuna ng'ombe moja hapa hajaandika jina. Hata kama hujatoa sauti, unasema tu hiyo ng'ombe ni mimi. Amen. Haleluya. Hofu ni kitu kibaya sana ambacho ukiwa nacho kinakutesa. Mambo ya kufahamu ili kuishinda hofu. Mambo ya kufahamu ili kuishinda hofu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu ufahamu, hofu haitoki kwa Mungu bali kwa shetani. Hofu haitoki kwa Mungu bali kwa shetani. Hilo ni jambo la kwanza la kufahamu, ambalo kwenye Timotheo wa pili 1:7 anasema the Spirit of God does not give us fear. Yani Mungu hatupi hofu. Hofu haitokani na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kujua ni kwamba hofu haitokani na Mungu na ni roho kamili. Kwa hiyo ukiwa na hofu maana yake una roho kamili. Na ndio maana hofu inaondoka kwa imagine hofu inaondoka kwa njia nyepesi. Ukiwa na hofu nikija nikwambia hivi, Usiogope bwana, hili jambo unalimaliza, hili linaisha. Kwa nini unaliogopea? Hili jambo liache, linaisha, hili dogo tu. Ile hali ya kuogopa inafanyaje? Inaondoka. Imagine sijaje nikasema Baba, katika jina la Yesu nakemea roho ya hofu, toka hofu. Nimekwambia tu hili usiogope, hili Mungu analimaliza. Ukinisikiza tu vizuri yale maneno yanaingia huko ndani. Kule kule ambako hofu imehubiriwa ukaielewa, ndio haya maneno nakuambia yanaenda. Kuna kitu nitakwambia kinafanya nini. Kikija hicho kitu kinaondoa hofu, nitakwambia hapo mbeleni. Amen. Amen. So jambo la kwanza kufahamu ni nini? Hofu inatokana na nani? Na shetani. Kwa hiyo kuanzia sasa ishi hivyo ukijua hofu yoyote ambayo naweza nikawa nayo, hiyo imetokana kwenye mazingira, hiyo imetoka kwa mtu uliyemsikia, hiyo imetokea kwenye taraja linapochelewa kutimilika, au hiyo imetokana na sauti ya ndani. Lakini hofu kama hofu ni roho kamili, na hii roho haitoki kwa Mungu. Mungu hana roho ya hofu. Miongoni mwa roho ambazo Mungu anamiliki, hofu haipo. Kuna hofu ya Mungu na kuna hii hofu ya shetani ninayozungumzia. Hofu ya Mungu sio hii. Si unajua hofu ya Mungu? Hiki sifanye kwa sababu namuogopa, hiyo ni nzuri. Hofu unayozungumzia ni ile ambayo inakutoa kwenye uhuru, kwenye kujikubali, kwenye kujiamini, kwenye kuliweza jambo.